Donc bato oyo bozomona awa, bato oyo bozomona oyo, bachemise na bango ebeba te de siècle et de siècle. Baza ya kokufa te, baza vivant, mais basalaka abomination moko devant l'Éternel des armées e Nzambe afrappa bango,
Tika kokosa tonto, naza na Istanbul.
batikala boye, bakoma bastatue, mais baza ya kokufa te, baza mpe ya kokauka te, mapapa na bango ebeba te, bachemise na bango ebeba te. Ces gens que vous voyez ici en Turquie, en Istanbul, ont commis une abomination devant le Seigneur.
Tika kokosa tonto, naza na Istanbul. Niko Istanbul. Kama unakumbuka jaribio la mapinduzi Uturuki mnamo Julai 15 mwaka 2016, Uturuki ilipatwa na mshtuko mkubwa baada ya jaribio hilo la mapinduzi. Aidha wakati huo wa jaribio hilo la mapinduzi. Wakati huo wa jaribio hilo la mapinduzi, kama unavyoona hapa masanamu haya ni watu ambao walikuwa katika harakati za kuziwia wanajeshi ambao walikuwa wamejaribu kupindua serikali. Walikuwa wamejaa hapa na maji waliokuwa wakitumia kwa kunywa ni maji hayo unayoona hapa, ndio maji waliotumia kwa kunywa. Kwa hiyo picha hizi aidha masanamu haya ni kwa ajili ya kuwaenzi watu ambao walijitolea maisha yao, walijitolea uhai wao kuokoa taifa lao ili lisikumbwe na jaribio hilo la mapinduzi. Ila cha kushangaza, kuna video moja ambayo imezagaa kwenye mitandao ya kijamii inazungumza kwa Kifaransa na Kiportugal, nafikiri Kireno. Inasema kwamba watu hawa ni watu ambao ni watu wa zamani ambao wamepewa adhabu na Mwenyezi Mungu baada ya kufanya makosa fulani, ndio Mwenyezi Mungu akawacha hivyo. La hasha, hiyo si kweli kabisa. Haya ni masanamu ambayo yametengenezwa kabisa kitaalamu na utaalamu ulio juu kabisa, kwa maana ukisogea kwa karibu utaona kama ngozi hii ni kama ngozi ya binadamu kabisa, hakuna tofauti, nywele kama za binadamu na nguo kama unavyoona ziko hivyo. Kwa hiyo ndugu yetu huyu wa Kongo, ndugu yetu wa Kongo ametuambia kama ni watu ambao wameadhibiwa na Mwenyezi Mungu, si kweli. Tonton ulijidanganya, tonton, vous vous êtes trompé, mon tonton, vous vous êtes trompé, puisque les statues qu'on voit ici, ce sont des statues, les statues ont été faites pour honorer les gens qui se sont donnés pour sauver leur patrie au mois de juillet, le 15 juillet en 2016, lorsqu'il y avait la tentative de coup d'État ici en Turquie. Et alors, ils ont fait ça pour honorer ces gens-là. Comme vous le savez, en Turquie, toute personne qui se donne, qui donne sa vie pour sauver sa patrie, on l'appelle shahid. Donc, quelqu'un qui se donne pour sa patrie. Ce sont des statues que vous voyez ici. Kama mnavyoona mama hapa amekuja kuona na mtoto wake masanamu haya. Kwa hiyo ni hayo tu. Ni Kyata Online, nipo Uturuki, natembelea majumba mengi ya makumbusho kukuletea mengi sana kutoka Uturuki. Mojawapo ni hii ambayo nimeona kwenye mitandao ya kijamii, nikaona hii nisifumbii macho, nikuleteeni pia muone kama mmevyoona hapo. Kyata Online, usisahau kusubscribe, kuna mengi kibao nitakuletea.
Tunaruhusiwa kwenda kuangalia kwenye majengo.
Wapi? Majini. Sia? Sia.
Unaona majina na picha hizi ziko hapa, ni picha za mashujaa ambao walikuwa kipaumbele kuongoza makundi ambayo yalikuwa yakipambana na wahaini ambao walikuwa wanajaribu kupindua serikali. Ndio majina yao haya hapa na picha zao hizi ziko hapa, pamoja na wale ambao tumeona kule ambao walikuwa wananawa, wanakunywa maji, wamekunywa maji ya kwenye sinki yale mnayaona pale. Kwa hiyo hii ni moja ya uzalendo wa Waturuki. Mtu anapojitolea kitu kwa ajili ya taifa lake lazima apewe kipaumbele, na moja kwa moja anaorodhesha kwenye kitabu cha kumbukumbu, aidha kitabu cha historia cha taifa lake. Kwa hiyo KYATA Online tuko pamoja, twenzetu na